Iwe heri, amani, furaha, upendo. Ndoa kitu cha thamani, makini kuihando. Ibarikiwe ndoa, binadamu wasitenganishe. Kila hatua dua, hawa wawili wasitengane. Wana furaha tele tele, hatimaye wanaoana. Shangwe na vigelegele, au maharusi wanapendeza. Mama umepata mme, mtunze usilalamike. Baba umepata mke, hata mkikosa usilalamike. Tembea wakuone mama we. Thank you very much. Thank you very much.
Anointed Favor Katwitwi ndani ya channel ya Katwitwi Comedy. Tunafurahia sana, tunashukuru. And by the way, tulisema hii mwaka ni mwaka mpya na mambo mapya, watu wapya, kila kitu kipya, watoto wapya. Bibi unaweza sema bibi ni bibi mpya ama ni bibi mgeni?
Ukiachwa shauri yako.
Bibi mpya. Lakini isikuwe bibi yangu na watch kwa hii channel. Nilisema kazi yako ni kukaa kwa nyumba kuchunga watoto. Now, karibu sana.
Thank you. Asante sana. Niko best. Yep.
Unajua watu wenye tumebarikiwa. Unajua nilikuona huko nje ulikuwa unasema tumeingia Illuminati.
Mimi? Ah. Nyinyi mko Illuminati, mimi niko na Mungu.
Okay.
Yes.
Sasa unajua tuanzie hapo.
Ehe.
Nyinyi mnatoa wapi pesa wapi?
Pesa gani?
Nyinyi vijana bana. Juzi umeingia mtandao bana, umetrend within 2 weeks.
Unajua
Atio Mombasa sijui nini.
bro, acha nikwambie, ni kujituma. Wanasemaga mziki haulipi, lakini mziki unatuweka town. Tunakula, tunaishi, tunasaidia wale wachache wenye tunaweza. Yeah, na ile pesa kidogo tunapata tunaitumia vizuri.
Umesema bidii.
Bidii tu, hakuna kitu kingine, hakuna ujanja.
Okay. Nikuulize. Unanijua?
Ah, unajua kujua mtu na kumuonaga ni tofauti.
Okay. Mimi nimefanya kazi miaka mingi sana. Niko sure hii town nilikuja mbele yako.
Labda, yeah.
Lakini kwa nini wewe ukuje juzi, uingie kwa muziki juzi, na kuna wengine wetu tuliingia industry miaka mingi iliyopita, hatuna dau? Kwani siri ni gani bwana?
Sasa hapo ni strategy sasa. Unajua kuna kukuwa na msanii mkongwe na msanii mkali. Unaona?
Sasa kuna tofauti.
Kuna tofauti. Sasa nyinyi mmekaa kwa industry lakini maybe strategy. Okay, wewe si msanii, wewe hauimbi labda. Lakini strategy, mpango wako venye unajipanga. Watu unakuwa nao plan. Unaona? Kwa hiyo sasa unaweza kuwa hauna jina hivyo kweli lakini una maokoto kidogo kidogo, yeah. Aha.
Okay. Let's come. Of course we are here because of music and we cannot talk anything isipokuwa music.
Ehe.
Ulianzia maneno ya muziki lini?
Mziki nimeuanza kitambo kidogo lakini sasa kipindi hiko sikuwa na record, nilikuwa naandikia watu. Nilikuwa naandikia watu mziki afu au wanaimba. Mimi nawaandikia au wanaimba na wananilipa pesa. Lakini sasa hawakuwa wananilipa pesa nzuri kiasi hicho sababu sikuwa najua, sikuwa na knowledge. Yeah.
So wisdom did not start.
Ah, haikuanza.
Ilikuja baadaye.
Ilikuja baadaye.
Lini?
Mziki sasa nimeanza kufanya 2021.
Juzi.
Si kitambo, 2021. Ile kidogo sasa nimefanya mziki nika upload kwa YouTube channel, lakini kipindi hicho nikianza nilikuwa kwa kitu kama label. So singefanya kazi zangu kama mimi. Wale jamaa walikuwa wanashughulikia kila kitu kutoka wanalipa studio, video, venye msanii unakaa nini. So walikuwa wanatushughulikia vizuri lakini management na mambo mengi. Yeah.
Okay, now wewe ni Gen Z ama wewe ni millennial ama ni Alpha?
Gen Z.
Gen Z. Gen Z, by the way, what's happening right now? Nyinyi Gen Z, sisi kama serikali tumewapa mtandao free. We have allowed some platforms zenye mnaweza ingia mtengeneze pesa pale, lakini mkipata pesa kidogo tu hivi mnaingiza kiburi. Siku hizi hata mnatuchora, eh? Mnatutusi pale, ati mtu anaweza pata wifi internet pale na aingie live na aanze kututusi sisi kama serikali. Okay, what's your view? Unaweza sema Gen Z mnaji-express ama morality kimaadili mmepotoka kidogo?
Nikuulize, labda nikukatize. Nyinyi kama serikali mnaona mko sawa?
Okay, but okay. Kwangu mimi kama serikali hatuko sawa.
Na shida iko wapi kukosolewa kama mko sawa?
But the way of expressing, my friend.
Sababu hamtusikii.
Kwani mkikuja na njia ya haki na okay, kitambo kidogo nilikuwa naona ukiwa na issue, when you want to raise a certain issue, there are platforms ama kuna njia zile mngefuata pale ili uweze kujiexpress.
Sasa hizo njia zenye mnasema ni kama wanasema kifaranga ashinde kesi wakati mwewe ndo judge. Unaona? Sasa sisi tutashinda aje ama mtatusikiza aje wakati nyinyi ndo mnatekeleza hayo vitu mnafanya venye ambavyo vinatuumiza? Obviously tukikuja ku complain ama mimi kama mimi nikijitokeza ni complain, hapo ndo unaona sasa issues za abductions zinakuja. Unaona? Mtu akikuja kulalamika peke yake akiwa na fan base kubwa, mnampoteza. Unaona? So that is why tumeamua nyinyi na nyinyi tutawazika kama mko hai. Yeah.
Okay, nataka utazame ile kamera. Ongeresha Gen Z wenzako.
Tushikilie hapo hapo, hakuna kurudi nyuma na kazi tutaipiga, sababu kama hawatusikizi inabidi tulazimishe.
Umesikia? Huyo ni upande wa usanii. Mimi upande wa serikali, tafadhali. Tuko sawa, tuko salama, tuko imara. Now there is another issue. Okay, najua wewe ni msomi kidogo, hata kama sijakufuatilia sana, nimekuwa nikikufuata kidogo sana, na najua wewe ni msomi. Na kwa upande wa usanii na usomi lazima zipelekane hivi. Na pia nimeona pia nyinyi ma Gen Z, the university model yenye tumeleta sisi kama serikali pia hamuitaki.
Unajua ni aje bro? Kwanza ukienda pale penye serikali sasa ina fund system ya kufund education kama sisi si kama zamani. Unaona? Alafu sasa tukiachana hiyo mambo yote, hizi pesa tunafaa tupewe sisi kama students ama watu wote wenye wanasoma, si ndio? Ndo at least maisha ya mwanafunzi yaendelee. Kuna bro, watu wengine wana struggle sana. Watu wengine wana struggle kutoka venye wanaingia shule. Kuna watu wengine waliingia shule bila wazazi wao kujua. Kwa sababu mzazi like hana know how, hana pesa, hana like hana anything. So hii kuingia shule ni wewe mwanafunzi umejipigania, rafiki moja mbili wamekushika mkono ukaingia shule. Rafiki hawezi kusupport mpaka mwisho. Unaona? Unategemea serikali kusupport. Sasa kama serikali haikusupport vile inafaa, hapo ndo unaona okay, si lazima watusupport fully, lakini ile tu yenye support wanafaa tupee itufikie. Unaona? That's the only thing. Then sasa after umemaliza shule, serikali, watu wenye wako kwa serikali ni wale watu tumewajua kutoka wazaliwe. Kutoka mimi nizaliwe, wako kwa serikali. Unaona? Umefikisha 18, yale majina bado unayasikia. Saa hizi ndio wewe umekuwa mtu mzima, majina unayasikia. Unaoa, bado unayasikia hayo majina. Na hata pia wacha nikwambie, yale majina umeyasikia sana kutoka kwa serikali. Sasa ukituambia sasa, ukianza kutuambia sisi tunawa criticize, sisi tutapata wapi kazi wakati hao wazee wameshikilia nyadhifa za kazi kutoka zamani mpaka saa hizi? Unaona haiwezekani until wewe umeangalia cabinet wamechagua mawaziri, si ndio? Wewe umeona waziri mgani mwenye ni kijana rika zetu ambaye amechaguliwa?
Hakuna.
Hakuna, si ndio? Na wakati sisi mnasema tunawa criticize, tunasema mnasema tuko wrong. Yale majina yamekuwa kwa serikali bro, ni wale watu wamekuwa kwa serikali, like mtu anaenda kuulizwa net worth yake ako na 3 billion. Unacheki?
Na ameingia kwa serikali ingine siku hiyo.
Sasa anaingia kazi. Ameomba kazi, huwezi pewa kazi kama hauna kazi, unaona?
Mtu mwenye anaomba kazi anaingia kazi ako na 3.
3 billion. Unacheki? Alafu sasa kuna mimi net worth yangu ni afya yenye Mungu amenipea.
Afya. Afya.
Unaona? Bro, tutagrow lini sisi kama youths? Unaona? Mimi nasema afadhali hata kama mambo ni magumu, sawa, hatukatai, lakini pia hizi nafasi mtu mwenye hana kitu. Bro, tumesoma, si ati tuko hapa juu sisi ni wajinga. Si ati tunapiga kelele kwa mtandao juu hatuna kazi. Kazi yetu sasa, hatuna kazi kweli, serikali haijatupea kazi. So kazi yetu ni kuipiga serikali mpaka ijue tuko idle. Bro, huwezi niambia ati niache kufanya kazi yenye, huwezi niambia niache kufanya kitu yenye nafanya mpaka una feel you are wrong, uniambie nifanye na sina kitu kingine ya kufanya. Kama unataka niache kufanya, wewe nipee kazi ya kufanya na unilipe mshahara.
And keep me busy.
Keep me busy na unilipe do. Nitakuwa busy mpaka nitakusifu.
Oh, ndio manake mlikuwa busy kwa sababu hamna kazi ya kufanya.
Hatuna kazi.
Mpaka mnafanya migomo huko. Mpaka mnaingia parliament.
Sasa hatuna kazi.
Because you are idle.
Sasa hatuna kazi. Tuko idle.
Na si ati uko idle na uko na papers. Na hiyo papers ndio upate papers ulilipa do. Juu ulisoma. Na hiyo kusoma ulilipa fees. Sasa wewe niambie, kama serikali inaendelea kukufinya, unajua afadhali sawa sina kazi na ushuru ni ile yenye nailipa comfortably, lazima tulipe ushuru, lakini ile unalipa comfortably, unaona, ile yenye haustrain. Bro, mi criticize serikali, lakini hadi hapa serikali pia inafaa ione kwamba watu wamechoka, people are very tired. Watu tunateseka, bro. Sasa niambie, msanii nimejichanga, nimerekodi ngoma, nimejichanga, nimefanya nini, nimefanya video. Fanya video si pesa kidogo. Video nzuri. Umejichanga, umefanya hizo vitu zote. At the end of the day, serikali yenye inafaa kusupport, unaona wameingia mpaka kwa huku vitu zingine wanaanza kulipiza. Yani bro, ndo upate pesa Kenya saa hii, you have to do something yenye ni very serious. Na ukipata pesa yenyewe ni kidogo sana iweze kusaidia. Unaona? So niambie, tutagrow lini sisi kama Gen Zs? Sisi kama vijana tutasaidiana lini? Kama wazee wale wenye wako kwa serikali wenyewe, wakituona sisi, hata wewe saizi mpigie. Juzi nimekuwa na kuna rafiki yangu alikuwa anapigia MCA wa kwao. Anasema pia hana kitu.
MCA.
Jamaa amekwama, alikuwa anaomba pesa sijui ya nini. So MCA kuna venye walikutanaga kapewa namba. Jamaa kumpigia simu MCA alishika, lakini alimwambia pia hana kitu. Sasa kama serikali haina kitu, sisi tutatoa wapi pesa?
But in any sense, do you think MCA hana kitu alikataa kumpea pesa? Hao watu bwana wanakula pesa mingi kwanza.
Sasa ndio nakwambia wale wenye wako nafasi za kusaidia hawasaidii.
Hawasaidii.
Unaona? That's the government. Sasa kama serikali haikusaidii, sisi tuko idle, tunaenda barabarani. Kwanza ni lini tunaenda?
Nasikia mnajipanga.
Watatuambia. Tunajipanga.
Wakubwa wenyu.
Wakubwa wetu watatuambia. Na wakituambia asubuhi na mapema tumeenda.
Okay. Sitaki, unajua tunaongea tu randomly. I don't want this to be that serious.
Ah, si serious ni venye sasa ukiongelea serikali wakati mwingine inakasirisha.
But again,
Unaweza kuta umekunja uso.
but again, wacha turudi venye tulianza. Tazama ile kamera. Ongelesha mtu mwenye yeye ni msanii, either ako na content na anafeel amefika mwisho, anafeel ako desperate, muongeleshe.
Okay, kama wewe ni msanii, like ama wewe ni content creator, anything yenye unafanya mbele ya kamera. Kuna time unafanya kweli haileti kitu. Hailipi immediately. But don't give up. Sababu ipo siku hata kama serikali inatukaza kaza, ipo siku mambo yatanyooka. Na with the time tu ukifikisha kiasi fulani utaanza kuingiza pesa. Hata kama serikali inakatakata, lakini bado kuna kakitu utakuwa unapata mwisho wa mwezi. So zidi tu kufanya, hata kama ni kudance kwa street, we fanya tu hizo vitu zako. Ipo siku zitalipa. Yeah.
Unakunywanga pombe?
Pombe? Ah, unajua sasa ukiwa idle unaweza kula kila kitu, lakini pombe sijaiendekeza sana.
Drugs?
Ah.
Tazama ile kamera, ongelesha. Kuna watu wamebarikiwa na ma content, watu wako na content mingi sana, lakini nimekuja kurealize watu wengi sana, vijana wengi wanatumia drugs. Ebu ongelesha content creator mwenye anatumia drugs.
Sasa unajua, we kama ni mtu unajielewa. Hii hata si eti lazima nikwambie. We kama unajielewa, hata watu wenye uko nao pia wanakujua. Kama unajielewa, kama we ni msanii kwanza. Msanii yoyote ule, iwe unaimba, una act ama tu kwa any form ya usanii wenye uko nayo. Usanii kwanza ni kioo cha jamii. Unafaa uonekane, watu wakuangalie, wakutazamie. Kwa hivyo kama wewe ni msanii, hata kama achana mbali na kusema maisha yako binafsi. Wewe as a brand, unakaaje na watu? Juu wewe venye uko hivyo, kuna watu wanakutazamia. Unaona? Ndo promoter akupee show ama ndo promoter akuite ukue kwa kazi yake, ni lazima wewe mwenyewe ikuwe nadra kupatikana, ikuwe vigumu kupatikana. Ndo akutafute. Huwezi kuwa unapatikana kila mahali ndo expect uitwe kwa club upige show. Huwezi kuwa unapatikana kila mahali tu wewe ni msanii, hata kama wewe ni mnoma aje, lakini watu wakitaka kupata wanakupata tu anyhow, maybe kwa vituo vya pombe ama wapi. Kwanza kuharibia sana ni ukuwa unalewa hizi pombe za vichochoroni.
Za mitaro.
Unaona? Hiyo inakuwa kwanza kama brand inakuharibu zaidi, kwa sababu bro, nani watakuja kulipa show kuone na wakati tunashinda na wewe mtaani tukilewa? Hakuna, unaona?
Hata watakuharibia jina.
Obvious watakuharibia jina. Alafu wewe venye unajipresent kama msanii na unakuwa tuseme unalewa sana, inakuharibia kwa sababu hakuna mtu atakuchukulia serious. Alafu sasa hii sasa nakwambia kama msanii, ukitaka kugrow, ukitaka kutoka hatua moja uende nyingine, pombe si mbaya, lakini tumia kwa kiwango fulani. Tumia kwa kiwango chenye unajielewa. Jinyime, kuwa msanii, kuwa brand. Acha kulewa kwa mtaro. Jinyime, nenda nunua pombe hata kama ni expensive, si lazima uilewe kila siku. That's why pombe ni expensive. Unalewa siku umepata kapesa kidogo na unalewa kidogo. Unaweza kunywa pombe na watu wenye wako na faida, wanakujenga, marafiki zako, mnapiga story, baadaye mmechoka mnaenda mnajituliza kidogo. Huwezi lewa kila siku hivyo na expect kwamba ipo siku utafaulu kwa maisha. Sijafaulu lakini sijafaulu lakini huwezi faulu kama unalewa 24/7. Hiyo ndo najua. Yeah.
Okay, do you have a girlfriend?
Ah, sina dem.
Okay. Kwa nini nyinyi wasanii kwanza nyinyi maceleb mnabadilisha badilisha mademu kwa sababu unapata mtu fulani pale, sitaki kutaja mtu. Mtu fulani pale leo ako na huyu, mwingine ako na huyu, mwingine sijui amezaa na huyu mtoto, sijui amedecide watalea mtoto, sijui huyu aende. Ukikaa kaa kidogo, mnabadilisha wasichana sana kama nguo bwana. Na nyinyi yet nyinyi mnasema nyinyi ni kioo cha jamii. Hiyo ni tabia gani bwana?
Bro, siku hizi wasanii, kwanza kama wasanii wenye wanajipikia kama sisi, tutatoa wapi mademu wakati hatuna pesa?
Lakini ingia mtandao uone. Sahi.
Sasa unajua shida ya wasichana ni kwamba akikuona pale kwa mtandao anafikiria sawa, kwa sawa na pesa. Wengi wanakutamani. Unaona? Wengi wanakutamani na si kwamba msanii ndo anabadilisha wasichana. Wasichana ndo wanakuja wakati wao. Huyu anakuja saa zile, huyu anakuja saa zile. Yaani ndio hivyo, alafu si kwamba ni wasanii wote bro.
Na si mkatae.
Kuna wasanii wenye wako focused kama mimi.
So we nikuulize, demu akikuja unamkataa roho safi?
Ah, inalingana amekuja aje. Unaona, inalingana amekuja aje. Sababu huwezi kuwa mbaya hivyo. Huwezi, okay, ama venye unamuongelesha. Venye unamuongelesha ina nini? Ina matter sana. Huwezi ambia tu mtu sikutaki. Kuna venye unamuongelesha. Ama ukimwambia una demu basi sawa.
Have you ever felt very disappointed in the industry? Una feel ya hiyo siku yani?
Bro, mara nyingi sana, mara nyingi, yeah.
Can you recall an event yenye ilikudisappoint kabisa?
Kuna sehemu tumeenda show. Fika show ile promoter. Kwanza haikuwa show ya kulipwa. Show ya msanii njoo uperform. Unajua wasanii chipukizi bro wana experience hizi vitu sana. Wasanii wanachipukia bana wana experience sana. Hawalipwi, wana show up. Wana show up kwanza on time. Unaona? So bro tume show up, tumeenda pale, tumejipanga, tumeenda. Wewe unajua ukienda msanii kama unachipukia, kwanza unabeba watu kama 20. Au ni watu wa kupigia psych ukiperform. Unacheki?
Oh, mnafanyaga hivyo?
Eh, ndio hivyo. Kama ndo naanzia lazima uambie watu, oh, anaenda kuperform. So, kikosi.
Kikosi.
Unaona? Kama watu wanaingia bure, bahati yako. Kama hawaingii bure, hauna pesa, hauna pesa, hauna audience na watu wako hapo hawakujui.
Hauna audience.
Mara nyingi sana unapata hata wale wenye wanajua tu hatukujui, hawezi kupigia hata makofi, ukiingia stage nini. So, kuna hii siku ilifanyika, tulikuwa na show mahali. Tumeenda, ule jamaa ametuita vizuri, ule MC. Yeye ndiye alipanga show. Kwa tumeenda tumefika pale. Bro, ikawa time ya kupanda stage. Kumbe management yake na management ya hiyo place na organizers wa hiyo nini hawakuwa wameelewana sijui. Bro, tulikuwa stage tukakuja tukachukuliwa microphones hivi.
Ukiwa una perform.
Eh, na sasa hiyo ndo umestrain, watu wameanza kuchangamka. Kaanza kuja kutuchukulia microphones. Yeah.
Mlipigana huko? Mlifanya?
Bro, unajua sasa haujalipwa. Umejipeleka.
Okay.
Unanyenyekea tu unaishia. But ni growth. Yeah.
Ushaienda event yenye hadi wa leo unaweza ikumbuka kwa sababu kama ni kulipa ililipa vizuri, audience walikuwa appreciate vizuri?
Ah, hadi hapa penye imefika kidogo unajua sasa ndo tuende show, like huwa tuna agree na wale wenye wanapanga show wanatulipa pesa ngapi ama nini. Unaona? Apart from that, saizi hatuna ile stuff inaitwa nini? Hatuna like mahali penye nimeenda tu nikapenda. Kuna sehemu tulienda ilikuwa funeral ya one of my friend, budake alipass. So tukaenda hiyo event na ile tu upendo wa mafans. Kipindi naanza kuimba hawakujui kweli, lakini ukianza kuimba wanajua, ah, huyu msanii ana kitu.
Wakani support na event ikakuwa nzuri sana. Hiyo usiku dakika kidogo nilipata, nilienjoy. Yeah.
Okay. Umeoa?
Ah, sijaoa.
Are you planning to marry?
Yes.
Okay, very soon.
Ah, ah. Kwa hakuna siku bwana. Yes.
Oh, Hakuna siku.
Tutajipanga. Bado tunajipanga. Kuna siku tutaoa lakini bado tunajipanga.
But unajua sasa mimi nimeingia kwa platform zenyu nyinyi ma Gen Z. Na kama kuna kitu sana sana upande wenyu nyinyi wanaume mna avoid ni kuoa. And because I've heard the other story ama the other side of the story, naona mademu wengi, because mimi ni mtu na interact na watu wengi sana. Wanasema you are only running from responsibilities.
Zii, bro, mimi nafanya bidii. Mimi najituma. Unaona? Sasa nitashindwa aje kuweka msichana? Nitashindwa aje kumhudumia?
Wanasema hivyo.
Lakini sasa unajua, unahudumia mtu mwenye ambaye kidogo pia ukiangalia kuna umuhimu fulani. Bro, vitu vingi sana siku hizi watu wananunua, hata unaweza nunua msichana, unaona? So apart from that, mimi nakufanyia hivi vitu vyote, what am I getting in return? Unaona? Bro, tulipita hizo enzi za zamani za wanawake tu wanakaa kwa nyumba, wanafanya nini. Saizi ni kila mtu tunajituma bro, mimi nikileta hiki unaleta hiki tunanunua gari. Nikileta hiki unaleta hiki tunanunua. Ndio sasa tukiachana, sababu siku hizi kuoa ni contract nasikia. Tukiachana kuna kitu cha kugawana. Si tukiachana wewe unaenda tu venye ulikuja, haiwezi.
Oh, so mnatafuta vitu za kugawana mkiachana.
Labda tuseme hivyo, lakini kwa serious, watu hawaoi tu kwa sababu ya responsibilities. Watu hawaoi tu kwa sababu siku hizi bro, generation imeharibika. Utapata mademu mwenye wewe unataka ama demu mwenye unataka kusettle na yeye ana mahusiano kidogo ya pembeni na mtu labda mzee wenyewe wanaita wa baba, unaona? So yani kuna kupata zile enzi za true love za kitambo sana, yani zilipita hizo enzi. Siku hizi unapenda mtu, unapenda tu mtu, piga nikupige, ikiisha maisha yanaenda.
Okay. Piga nikupige.
Hakuna kuweka future.
Okay, asante. Now, ushaienda kwa event? Okay. Ama do you interact with ladies wenye ni wasanii?
Yeah.
How do you say their experience in the industry?
Mademu wako sawa bro. Wanajituma. Mi napenda mademu wapambanaji, wanajituma. Hawako hapo kutumika na maproducer ama nini. Mtu anajituma na yeah, kuna wengine wanataka favors, so hauna do, lakini industry ya mziki bro si rahisi, sababu kwanza hasa kwa watoto wa kike, sababu ndo ufanyiwe kazi utapata wengine wanatumika na maproducers, madirectors.
Kwani huwa wanatumika?
Yeah, na si vizuri. Lakini kuna wale wasichana ambao wanajituma sasa. Wanajituma, wanapiga hustles, wanapata pesa, wanakuja kuinvest. Wanafanya mziki, yeah.
Okay, now hatuja kujua jina ya usanii.
Mimi naitwa Bronze Classic.
Peana platform zako zote.
Okay, mimi naitwa Bronze Classic, nafanya mziki wa Kenyan R&B. Yeah, na social media zangu zote ni Bronze Classic on TikTok, Bronze Classic on Facebook, page yangu ni Bronze Kenya, Bronze Classic YouTube, na kila mahali tafuta Bronze Classic. Facebook fan page yangu peke yake ndo Bronze Kenya. Yeah.
Najua kuna madem wanawatch hii interview. So ni vizuri sana kama unaweza tupea namba yako ya simu yenye ni ya kazi na pia your personal number kama una feel ya kwamba
Namba ya kazi. Namba ya kazi sababu sasa ni kitu gani kingine tunaweza kutafuta kama si kazi?
Mapenzi.
Mapenzi yatatutafuta tukipata kazi.
Okay, peana namba ya kazi.
0111 63 98 71 utaweka pale chini. 0111 63 98 71. Yeah.
So far albums ngapi?
Ngoma ni kadhaa tumefanya. Watu wasubiri tu, tutazi upload soon. Yeah.
Tufungie show na ngoma moja.
Okay. Kuna ngoma tumefanya ya harusi by the way. Ya kwa wale watu wenye wana plan kuoa ama wenye wanaoa, wenye wanafanya nini, hiyo ngoma itawafaidi sana. Inasema iwe heri, amani, furaha, upendo, ndoa kitu cha thamani, makini kuihando. Ibarikiwe ndoa, binadamu wasitenganishe. Kila hatua dua, hawa wawili wasitengane. Wana furaha tele tele, Hatimaye wanaoana, shangwe na vigelegele, au maharusi wanapendeza. Mama umepata mme, mtunze usilalamike. Baba umepata mke, hata mkikosa usilalamike. Tembea wakuone mama we. Thank you very much. Thank you very much. Mungu abless sana.
Siku hizi wasanii wa siku hizi mko na content. Unaona content yenyewe mko nayo sana.
Thanks maze.
Lakini vitendo. Kwanza hizo vitu unasema mapenzi nini? The other side is complaining bana.
Si ndo tuko, najua mnataka wasanii wenye nimetulia, lakini sisi ndo tuko, itabidi mtuvumilie na mtuzoee, sababu sisi ni wenu, hamwezi mkatukataa. Sasa itabidi tu mtu embrace.
Na basi kama sio hivyo, muombe Mwenyezi Mungu afungulie beli nyingine ya wanaume. Nashukuru sana, na by the way, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu inaitwa Katwitwi TV. Thank you so much.